Mpenzi mtazamaji, naangalia saa yangu naona saa 2 imetimia ama imefika asubuhi, masaa na majira ya Afrika Mashariki. Unaendelea kutazama KUTV Rise Today Art and Culture Monday, na tuko katika segment ambayo tunataka tuingie katika community deep. Assume tuko UNISA hizi, tuko huko kwa community yako. Nataka kuongea kuhusu suicide prevention na guest ni guest ambayo nilikuwa nimekuambia kuhusu. Yeye ni mwanasaikolojia, yeye ni counselor, yeye ni kijana on top of kuadvocate kuhusu mambo yanahusu vijana. Yeye ni kijana, jina lake ni Mariam. Leo tunataka kuongea na yeye kuhusu mambo ambayo wanafanya katika community based organization yao ambayo inaitwa Nivishe. Pale hivyo wana deal na mental health advocacy, wana deal na maswala ambayo yanahusu vijana kama suicide prevention, wana deal na maswala mengi ambayo yeye mwenyewe atatuweza kutusaidia. We are going to have at least 30 minutes or so ya kujibamba hapa hivi. Good morning. Uko aje?
Niko salama.
Monday zako huwa zinakaaje?
Hey, very early in the office working. Yeah.
8 by 9.
I'm happy. Yeah.
Haya kabisa, mpenzi mtazamaji, huyo Mariam sasa ndio tutakuwa tukihakikisha ya kwamba leo Monday, unasikia Monday kwake they are just like any other Monday. Yeye Monday inaamka saa 3 inampata tayari akiwa live kazini. Kazi yake unaweza kujiuliza ni gani? Kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba anahakikisha watu wanapata ushauri nasaha. Anapata counseling, anapata akihitaji mtu. Tumeweza kupata watu wengi sana ambao wanahusu na wanajihusisha na masuala ya mental health and they have to be friends to you, ndio wanakupigia. Mariam, nataka sasa zaidi tushaelewa wewe unaamka na saa 3 Monday inakupata kazini, so Monday yako iko normal. Hawa watu wanataka kujua Mariam Yusuf ni nani, Mariam Yusuf anafanya nini na wapi huko?
Okay. So mimi kwa majina naitwa Mariam Yusuf na vile umesema mimi ni mshauri nasaha. I'm a counseling psychologist. Ukipenda unaweza niita mental health practitioner, and that means I do a lot of advocacy on mental health kama vile tunafanya hapa leo. Na advocacy ni kujulisha watu kuhusu mental health ni nini, vipi wanaweza kujisaidia, how can they prevent it, what do you do when you find yourself you have mental health issues. I'm also a counselor, kumaanisha I do therapy sessions, and then I also do a lot of training on mental health. Currently working with Nivishe Foundation, inapatikana pale Kibra. So sisi tunafanya kazi directly with the community, yeah, and the organization deals with everything mental health, maternal mental health, youth mental health. Kuna program ambazo tuna run pale kwa community ambazo zinasaidia vijana. Tunapatikana Karanja, Kibra, na pia kwa mtandao Nivishe Foundation across all platforms.
Kabisa Mariam. Mariam, kitambo utapata shida zetu sisi kama watu ambao hasa wanatoka katika hiyo mitaa ya mabanda, nazungumzia Kibra, Mathare na any other slum au ghetto ambayo inapatikana, watu wako wanaon mashida zao, shida zao zote wanazipelekea politician.
Naam.
Siku hizi youth wanajiorganize na CBO like Nivishe Foundation ndo wasaidie vijana wao, vijana wenzao. How has this, the creation of watu kufungua CBOs, impacted the community upande wa kwenu Kibra?
Yeah, inasaidia sana kwa sababu advocacy is actually the biggest thing yenye people came up with, and I'm happy umesema the current generation, because the current generation and the previous generation wametry ku break the silence of shame, the silence of stigma, the silence of fear, like what was happening with Kenya and politics, maandamano and everything. So when you go back to the community, just being able to speak about it, because hata tukiongelelea mambo na suicide, one of the biggest thing ye tumeona imefanya tukaendelea kuimprove is just having conversations about it, kwa sababu when we talk about mental health, kuna kitu kubwa ambayo inaitwa stigma, and the stigma comes in if you stop yourself, if you feel like there is actually something wrong with you. Yeah, it could be like suicidal thoughts. If you feel like I am either broken or ama any type of shame, it stops you from getting help. So the more people talk about it openly, the more it becomes very easy for you to go out there to seek help. And this is important because ukidelay help, the more it gets worse. Ni kama tu kidonda. Ukikuwa na kidonda and then you don't do anything about it, itaendelea Ikijikula, ikikuwa kubwa.
Ikikuwa kubwa.
So Why it's important for us to have this conversation in the community, na ni kazi ambayo tunafanya pale Nivishe Foundation na CBO mingi ambao zimeweza kufunguliwa, tunaita kitu inaitwa kunormalize. So we normalize the conversations, we normalize suicide, na tunaambia watu these things exist, there's nothing wrong about it. Suicide is not about dying. A lot of people think suicide is about wanting to die, but that's not it. Suicide is just mainly about wanting to stop the pain. Yeah.
Suicide is mainly about waiting to stop the time. Yaani wewe unataka tu utulie, uweze kuondokea mambo ambayo yanakusumbua. Unaweza kuwa ni mental health zinakusumbua, unasema wacha basi mimi niondokee haya maisha. Katiba ya Kenya inatupa uhuru wa maisha, ama inatuambia kwamba everyone, every Kenyan has a right to life. And then this Kenyan bado amepata shida za msongo wa mawazo, anataka hii right to life yeye mwenyewe ajiondolee. We've seen a lot of people behind bars, including in great prisons like Kamiti, juu ya suicide attempt. But tunasema for you to commit suicide, there first comes thoughts, meaning it's a mental health problem. Hii sheria na vile kuko kwa ground, ni aje tunaweza hakikisha basi huyu mtu haonekani kama criminal? You trying to attempt suicide, unachukuliwa kama criminal badala uchukuliwe kama a victim or a patient.
Yeah. That's a very important question kwa sababu just early last year suicide ilikuwa passed in Kenya. I don't know if you're aware, but ilikuwa passed kama it is not a crime anymore. Yeah. So actually that is part of stigma. Stigma iko type mingi sana, and maybe I can tell people about it so that they're aware. For example, that one of ukipatikana when you're trying to die by suicide, utapelekwa jela, that's an institutional stigma. And it comes with a lot of policy. Si government peke yake inafanya institutional stigma, but hata kazini kuna institutional stigma, shuleni kuna institutional stigma. Na shuleni how that can look like ni kama kuna kwanga na watoto wanakwanga tu wanajulikana notorious. Kitambo kulikuwanga na something called a black book, I think, when we were in high school.
Kulikuwa na black book ya kuandika ule mtundu.
Kulikuwa na black book. Yeah.
Kama wewe unatokeaga times 3 na si dawa ni noise making, unawekwa kwa black book. Ikikaakaa ukizidi sana unaweza tumwa mzazi.
Yeah.
Kuna wengine walikuwa wakuhepa, unawekwa kwa black book, unaambia sasa vile kumeenda mokoro itabidi alipe fence hapa hivi ndio upunguze.
Exactly. Ni kuenda. Exactly. Yeah. So,
But if hata hawa watoto wangekuwaga wanasikizwa, wanaulizwa na counselor, shida yako ni vitu zingekuwa different.
Yeah. Vitu ziko different. Kuna a lot of very teen, I mean, even the rate of people that are dying by suicide here in Kenya, it starts from age 15. Hawa ni watu wenye hata they're still very young, or even in high school. We've seen a lot of kids in high school wenye wamedie by suicide. So institutional stigma ni when someone needs to seek help, mnampunish instead of kumsaidia. Shule yetu tumeona wale watoto notorious wenye unasikia kesho kesho ndo hao wamedie by suicide, they were doing things as a cry of help, lakini utapata kwenye shule there is no any policies that are there for maybe there's no counselor in school, in workplaces utapata hakuna mental health policies or ama just mental health packages for staff. That's also a type of stigma. It can happen by law. Yeah. So we have that. Tuko na pia ile self stigma. Self stigma ni wewe mwenyewe unajicategorize. Maybe unajiambia there is something wrong about me, I'm broken, and this inakufanya unakuwa able ku delay help. And then now we have the public stigma yenye sisi wote tunajua, yenye hata ukiambia mtu you've ever attempted suicide, kuna venye atakuwa anakuangalia.
Anakucriminalize, ni vile hana mahakama yake anaweza kupeleka.
Ni vile hana mahakama.
Otherwise angekuambia miaka 5 tukutane jela, after 5 years utakuja kuniambia kwa nini ulikuwa una commit suicide.
Exactly. Yeah. Atakwambia ujua wacha ujinga. Like we've seen these things happening, yeah. So all this type of stigma, and even media plays a very big role, by the way. Yeah. So even how insensitive watu wako, utapata kuna watu ambao pengine wame die by suicide, picha zao very graphic zinatolewa, zinaonyeshwa. So this is communicating to the public that we are actually supposed to feel shame about this thing. Yeah. And that shame and that fear and the silence is what inafanya all this thing inaendelea kuzidi. So what we can do as a community is just break the shame.
Mariam, nataka tukue vulnerable kiasi.
Yeah. Yeah.
You know vulnerability ukam na ujinga. Pale hivyo at the community level, we have said that suicide starts as a thought.
Yes.
Meaning ni process.
Yeah.
Process tumeona mingi, zingine tulisikia hadi shule tukisoma vitu kama solve way process. Solve way process inaanza kwa kitu kadogo.
Yeah.
A thought. Before mtu aanze na thought na ifike mahali tuandikishe that's a reported case of suicide.
Yeah.
What happens kwa maisha ya binadamu from hii point to mahali anasema, hey, ni hivyo, hii ndo mission yangu inafaa kuishia na mi kujiua na nimemaliza.
Yeah.
What happens ndo tujue ni wapi tunaweza patana na huyu mtu katikati, tuongelelee na tumtoe hapo kwa hiyo kutaka kucommit suicide.
Kwa hiyo, yeah. So kuna kitu inaitwa cognitive distortion.
Cognitive distortion.
Yeah. And even before I talk about that, there is something very, very important that people don't know. Kama we sahii nikikuja Ojwang nikuchome, maybe in your skin, utakuwa na very unbearable pain. Very, very unbearable because it's physical. It's very easy to identify it. And your next reaction itakuwa either you'll go get a painkiller, utaenda uifanyie bandage, kwa sababu in your head, I want to make this pain go away. I can't take it anymore. It's bearable. What people don't understand is psychological pain is the same.
Psychological pain is the same as the pain ya kuchoma mtu.
Pain is there. Physical pain. Yes.
Ushike hivi a flame uchome hivi kando mtu. The pain ana feel is the pain yenye mental or psychological mtu husikia.
It's the same. Yes. It's very easy to identify this one because it's physical. But even as we were growing up, nobody taught us about psychological pain. You'll just know, I'm not okay, there's something wrong with me, but you can't even like express it. I can't come and tell you, by the way, John, this is exactly what I feel. So psychological pain is even more intense. It's bad. And just the way ukiumwa utaenda kutafuta Panadol to end the pain, most people who die by suicide, they're not even thinking about death. Most of the time is, how do I end? How do I solve this problem that I have? How do I end this pain that I have in my head? And that's why that comes as a solution for them.
Everyone is looking for a peaceful solution, even those who are choosing to quit.
Yes.
Just like the way people quit maybe in job spaces and organizations, it's the same way they quit on life.
Yeah. Yes.
Ndo wanasema nika rest in peace. I think people should be aware enough ya kukubali ya kwamba living is living and dying is dying.
Yeah.
Dying is a whole new thing yenye inaanzaga na life stopping.
Yeah.
Before ukufe kuna life kuisha.
Imeisha before.
Can we then concentrate on kuishi hii life yenye bado tuko nayo?
Yeah. Yeah, so I was telling you about cognitive distortion. So I can use this analogy. Ushaipata ile example watu wanatumia, like if you line up like 10 people, moja aseme kitu and then amnongoneze mwingine, by the time inafika kule it's a totally different message. Yeah? So maybe umesema leo nimekula chapati, wa pili atasema jana nilikula chapati.
Ukweli.
By the time inafika huko imekuwa chapati ilikuliwa na kuku or something.
Inakuwa ni story za kusikia.
It becomes something totally different.
Si chenye ule wa kwanza alisema.
Yes. So the same, yeah.
Hata utasikia tunakula tipachi na ule alianza na kukula chapati.
Aliona chapati. That's exactly, na hiyo two distortion is exactly what happens in your mind.
Cognitive kabisa.
Cognitive distortion. So like that happens when you're under distress, even your thought patterns, the way you think, everything inaenda ikikuwa distorted. So that by the time unafika kule mwisho, your thought has become very rigid and very negative. And that's why you can clearly identify mtu mwenye mental health yake iko sawa na mtu mwenye ako at the risk of suicide by just how negative they are and how rigid they are. And it doesn't happen in one day. At one day, today you are at 1 and then tomorrow umefika 100, you become negative and distortion. It's usually a process, and if nothing is done about it, inaendelea ikikuwa worse. Yeah. So how maybe people at home can identify mtu mwenye ako na hiyo cognitive distortion is just about like what somebody says. Things like I don't even have any value in this family, in case nikikufa hata hakuna kitu watu watapunguziwa kwa maisha, like life will go on without me, or things like, why am I even in this world, ama maisha imenishinda, or just by how somebody talks you'll be able to, because you asked this question. It's usually like a process and how someone thinks, and then it gets worse, and then the thought translates into their emotions. So because they're thinking very negatively, they're very rigid, they'll tell you something like, I I don't even think kuna solution, by the way. Mi nimekaa nimeangalia, nothing can be done.
Sioni kitu tunaweza do.
Hakuna kenye naeza do hapo. Unajua sasa hope imeisha. Once the hope has left, that's when the risk goes up.
If we are able
The hope, yeah.
to give our brothers and sisters hope on the issues that are affecting them, then it's very easy to reduce cases of suicide or have suicide prevention yenye ni sustainable.
It is reversible. So I usually tell people there's three things that usually happens. We can be going through the same thing, sindo? We have the same challenges, but then utapata kuna mmoja ata end it by dying by suicide, mwingine atang'ang'ana. By the way, someone can have suicidal thoughts for even 10 years.
Anasema nitajua.
For 10 years. And even they never die by suicide.
Wase nitajua 10 years inafika.
Maybe they get sick or, but they can live with suicidal thoughts for 10 years. Others live for 3 years. Wengine wanakaa nayo for one year, they act on it. So the difference between these people ni kuna like different stages. One of them ni mtu kufeel ni kama ye ni burden, like mi ni burden, like kazi yangu ni kusumbua wengine, I'm just, maybe kwa familia yeye ndo watu wana point out, hauna kazi, hauna nini, unatusumbua, unafanya nini, then ata feel, okay, I'm a burden. Then another thing, they feel like they don't belong. So it moves from them feeling that they don't belong as a person to they don't belong to the family, they don't belong to the community. Kidogo kidogo they feel like they don't belong in this world. So like, what am I doing here? So and then the final step is just the capability of acting on it. So kuna watu wenye wana feelingi they are a burden, they feel like they don't belong, but they're not capable of acting on it. For some people it's easy to act on it. Kani mbaya mbaya.
Kaa ni mbaya mbaya. Wacha tuzungumzie hawa wenye hawako able to act on it, that you've lived with suicidal thoughts for even a decade, 10 years, bado unasemaga mi naweza jiua, alafu kitu ina happen, unasaidika, so una postpone hiyo kujiua.
Yes. Yes. Thoughts. Yeah.
What are the dangers of having suicidal thoughts other than the suicide itself?
It's just how you live your day-to-day life. Vile nimekwambia earlier, if you don't do anything about it, it gets worse. So you can move from being this rigid and negative, kidogo kidogo, when there's no intervention. Intervention is either empathy, support, counseling, family, kukufanya tena you feel like you belong or something like that. If none of these interventions are put, the more negative you become, the more rigid you become. That even affects your mind. Yeah. So our brain, the way our brain and our mind is built, it's a very funny thing. So I like using this example. Unaonanga the way when sometimes you go to a very cold area, kama wapi? I don't know if Limuru is the cold.
Cold areas kama huku Migori huko hivyo ni cold juu kunanyesha kila wakati.
Uko. Uko. Migori ni cold.
Kila afternoon lazima kunyeshe.
Oh, okay, yeah.
Toka hapo ingia Kericho na Iten na huko kwa mahali kuna pandwa majani.
Bas, uko.
The climate is always cold.
Uko. It's so bad.
I think even parts of Kericho, and then kuja uingie na huku Murang'a.
Yes. Yes. I come from Limuru, so I know. That's like the worst.
Limuru. Woi, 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 mademu wa Loreto were always brown.
Eh? Yeah.
Si juu ya vile wao ni wa makeup, ni baridi wanashindaga kila time, eh?
Yeah. Yeah. Wamejifunika.
Ah, warm.
Yeah.
Lakini niliishi kuwa nini?
Yeah. Yes. So like, yeah.
Kuwapenda sana wasichana wa baridi.
Uh-huh.
Nao wanauza baridi. Watu wa Limuru mnauza baridi kwa nini?
Hivyo ndo kuko. Sasa, so that baridi, when you go to like cold areas like that, inakuanga very hard for you to see someone.
Good, eh?
Kuna kuanga na ile mist, the fog. I don't know if it's mist or whatever.
The fog.
You can't see clearly.
Tuliishi kuziconfuse hivyo juu hatujaielewa gani ndo fog, gani ndo mist.
Yes. Ni gani
Juu ukienda enda unaona hii kiisha teacher anasema hii ni mist.
in the mist.
Kidogo teacher kama ameamka amesikia fiti, anawaambia kumekuwa na fog asubuhi.
So what is what? I totally understand. So when you go to such cold environment, you're not able to like see the other person clearly because kuna kuanga na hiyo kitu imeleta blurry. So do you know the same thing happens to our brain?
The same thing.
Yeah. So when you're under distress, your mind na brain is totally two different things, but mind yako inakuanga na hiyo fog.
So brain ni organ,
Yeah, the mind is the process. Ni kama venye kuna kuanga na ng'ombe and then kuna milk.
mind is the process.
So hiyo milk inatoka as a result of the cow. So the mind is as a result of the brain. So everything, the function that happens in the brain. So mind, you can only know a mind through three things: your thoughts, your behavior, and your Your emotions. Because you can't, huwezi shika mind, but you can actually shika brain.
Ukweli. The brain, yeah.
Yeah. So your mind inakuanga na hiyo fog when you're under distress. And so that means just the way you can't see clearly when you have that fog physically, also when you have that fog in your mind, you can't think clearly. So I'm giving you this example to explain like hao watu wenye wanaishi na suicidal thoughts and they are under distress. They're not dying by suicide, they're not even attempting it, but then they're living like this. So it's like walking with that fog in your mind. That's why you can't think clearly. Unapata you're making decisions that like people are looking at you and they're like, "Ojwang, hii sasa hapa ulifika aje?" You decide to do funny things.
Decisions based on fear.
Yeah. So you're not thinking clearly, and then that translates to your emotions. So that means you're always sad, you're always aggressive, you're always, even sometimes it can be high, unapiga watu, aggressive, all that, or it can be low, meaning you're depressed, you isolate from people, you're crying, you don't leave your house in like days, like you're living a miserable life. So that's the danger, because you asked me what the danger that is.
Kabisa.
Yeah.
Mariam, they are telling me we have only 5 minutes. And these 5 minutes, I want to base them on two questions.
Yeah.
And one of them concerns the now and the future of Nivishe as a foundation.
Yeah.
Manze nafurahi vile mnaendelea kuclothe watu na dignity.
Yeah.
Juu kama kuna kifo hainaga dignity, ni kifo ya suicide na kugongwa na tuktuk.
Niyo.
You cannot really explain what happened.
Tuk tuk. That's new.
But nyinyi mnajituma zaidi kuensure that this advocacy iko kwa ground at the community level, and you are ensuring mnaingia mpaka universities to ensure that the audience, the wider audience, vijana.
Yeah. Yes.
Juu sisi vijana nitakwambia ukweli, sisi ndio tuongelelei suicide.
Yeah.
Ni tuongeleo shida gani ndio inakusumbua? Manze leo sijui nimesota, sijui kunaendaje. Nakwambia tulia, ngojea 2027, toa kasongo utapona. Before 2027 people have committed suicide and all that.
Yeah. In Kenya, 11 out of 100,000 people die by suicide.
11 out of 100,000.
100,000 people. And 4 deaths every day, 4 deaths are by suicide.
Na tumesema suicide ni kifo haina nini?
Yeah.
Haina dignity.
Haina dignity.
Haina dignity. So as a foundation, goals zenyu 5 years mnajiona mko wapi?
Yeah.
What are the 5 years projection from now?
Yeah. So 5 years from now, Nivishe has a mental health institute, because we have mental health institute in Nairobi, and what we focus on, even tu umesema for us, is just how do we dignify it. We've had a lot of funny, funny cases from like the mental health institutions that we have here in Kenya. I'm not mentioning names. So 5 years from now, Nivishe has a mental health institute. We've started working on it now, because one of the biggest things that we can do to actually end this thing is just by giving people education. Apart from the advocacy that maybe we are doing right now, it's just the education. So currently, even as we speak, Nivishe has a fellowship for youth. Provided you are a youth and you want to become a mental health advocate, because hii ni kazi yenye tuwezi kafanya peke yetu. We need to empower.
Youth ni nani? Unajua niliona wazee wengine wakisema when they were Gen Z they were very active.
Yes.
So youth ni nani kulingana na Nivishe Foundation?
Anyone from age 18, past high school maybe, or even, yeah, past high school, 19 to 34.
Two. Kabisa.
Yeah, because these are people who are very active. So our work is to empower people, other people, to empower others. The fellowship that Nivishe runs inakwanga imechukua 100 people every cohort, and then before they graduate, we tell them to go and reach to about 200 people in their own communities through projects that we support, and then they get to graduate with us. 2 cohorts every single year. So even looking at 5 years from now, with Nivishe is just a Kenya that has people with stable mental health.
A dignified Kenya.
Dignified mental health for every Kenyan.
Si ati oh, wewe ni shida yako ni suicide, unapewa dawa ama unaambiwa kuja after 6 months.
Yeah.
Ni what are we doing in these 6 months?
What are we doing?
The fellowship that you are having with the youths.
Yeah.
Kabisa. Mariam, kuna kitu siwezi kusamehea, inaitwa lines za kikwetu, that on Art and Culture Monday, celebrating our culture and heritage, we always give our parting shot or wisdom in our mother tongue and translate.
Yeah. Short, yeah. Woi, my goodness.
Inaitwa lines za kikwetu.
Wait, wait, wait.
Lakini kama haujui your mother tongue, utaingia moja kwa moja katika msanii wa Kenya mwenye unampenda, utadondoa mstari au mshororo, alafu utatu explainia which is easier, twende ngamani ama twende kwa usanii.
Ehe. Yes. Ehe. Eh. Ah. Hey. My goodness. Hey, Hizo zote ni kali.
Hadi hiyo ni kali.
Yes.
Gani si kali sasa? Haya, watu kama vile Akoth King wakuja wakiwa washatengeneza lines zao. It's a proverb, it could be a proverb, a white thing.
Lenza. It's everything. I can give my parting shot, but maybe like in Kiswahili ama English.
Yeah. Sasa hapo ndio shida iko. We've done the whole conversation in Swahili and English.
Oh,
We need to be different, unique.
yeah, hiyo ni kali. I don't know how to speak my mother tongue. Let me see.
That's what we are encouraging now.
A musician.
We've noted that a lot of Kenyans, especially youths like ourselves, did not grow in their motherland.
Mm. Mm.
Maybe they grew up in Nairobi and they are not conversant with their mother tongues.
Yeah.
But we are saying that the national language of this country is Swahili.
Mm.
English is just an official language and a national language.
Language. Mm.
It means that if that constitution is rooted in where we came from, celebrating my difference as a person coming from Kikuyu community, someone else coming from the Luo community, and all of us putting all these differences to be pamoja hivi, then ni kitu kubwa sana.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
So tuna encourage hawa vijana kurejea mahali walitoka, kulearn a thing or two about their languages.
Okay. Mm-hmm. Mm. That is very important. Actually, this is very funny, but here in I love cultural songs in Kenya. I can sing a song from a totally different culture. Sijui kama kuna mtu atanisaidia kutranslate because I don't know, I know the meaning, but a very popular song that's going on right now that I love by Okello Max. Ai taya, ango vijana, era olokorea taya, abebi na sina ubaya, melkoda mogi kapokisimu.
Sasa ndo umenipata zaidi. You give me that line. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja tuanze na key, tuanze na key, tuanze na key. Ladies and gentlemen, lines za kikwetu from Mariam Yusuf ameamua anaingia moja kwa moja hadi Onagi Nation representing the Nivishe Foundation. Anataka kunivisha moja hapo hivyo. Twende kazi. 1 2 go.
2, 3, 4 taya, amo kijara, ela orokorea taya, ababina sina ubaya, mielkoda mogi kakopisimu taya. Ah.
Nimependa, hata sitakwambia utranslate.
Acha sijui bana.
Juu nimependa.
Asante.
Imagine ujui, but you've done all that.
Mm. Yeah.
All you have to do ni kusikia sasa mwingine akisema hii inamaanisha hivi, hii inamaanisha hivi, and mazee nimefurahi sana.
Mm. Yeah. Mm.
Tufanye hivi, mnapatikana wapi, contacts zenyu, na uambie kwa heri pia.
Thank you. Yeah. Okay, asante. So kwa social media yote, YouTube haiko very active, but Instagram, Facebook, X and TikTok ni Vishe Foundation. Na kupatikana ni Kibra pale Karanja.
Nivishe Foundation.
Yes.
Ukiingia pale hivyo Kibra, hapo Karanja hapo hivyo, utakuwa umesaidika sana kwa sababu utapatana na marafiki wa Nivishe.
Karanja Road, yeah.
Tumekuwa na Mariam Yusuf, yeye ni mwanasaikolojia, mshauri wa nasaha or counselor from Nairobi 254 Kibra. Mariam, we are very grateful. We are